Sasa hivi mapenzi au huduma ya mapenzi ni product kama product zingine. Watu wamepunguza purchasing power, hawana nguvu ya kununua. Kwa hiyo wanakwenda kwenye kundi la watoto wadogo na kuwaonea. Kwa nini wamepunguza purchasing power? Ni kwa sababu ya ukatili mbalimbali unaofanyika kwenye jamii kiuchumi. Ikiwepo pamoja, naweza nikasema sasa hivi na sisi tunachangia. Kama kuna wizara hapa inafikiria kutowapa kipaumbele wa Tanzania katika miradi inayotolewa na serikali, hao ndio wanaosababisha matatizo haya. Leo ukiniambia nguzo za umeme zitanunuliwa nje ya nchi, una maana vijana wangu wote walioko Iringa, Songwe, Tanga, wote wamepanda miti, wakose fedha. Watakapokuwa na hitaji la mapenzi watafanya nini? Kwa sababu akiuhakika sasa hivi hamna mwanamke atakupenda sura, kwa sababu wanaume kwanza hawana sura nzuri. Unampendaje mwanaume sura? Mwanaume anapendwa kitu alichonacho, anapendwa fedha. Leo tunapoharibu mazingira ya utendaji kazi wa machinga, hatuangalii kama mimi Mheshimiwa Bashungwa, Iringa hujanipa hela yote ya kuandaa mazingira ya machinga. Wanakaa katika mazingira hatarishi, wanapoteza mitaji. Wale ni watoto wa kiume lijali. Unategemea unaenda wapi? Inapofika hatua anataka hamu ya mapenzi, anafanyaje? Mheshimiwa, hayo ndio tunayosema. Lakini pia kuendelea kuwanyanyasa vijana wetu waliojiajiri, kwa mfano kwenye bodaboda, kwenye bajaji, wanafanya kazi zao, unawabana, unawanyanyasa kwa leseni wasifanye kazi vizuri. Unamnyanyasa yule kijana, akikosa hela atafanya nini? Huo ndio unyanyasaji wa kiuchumi. Sasa tuhakikishe kwamba Watanzania wanajengewa mazingira mazuri ya kufanya kazi, wanajengewa mazingira mazuri ya tiba. Mimi naomba vijana wangu pale watibiwe vizuri. Hizi hela za vijana naomba jamani, kutoka mfuko wa waziri mkuu milioni 200 tu, tukawawezeshe vijana wa pale wafanye kazi, wawe na uwezo wa purchasing power za mapenzi, wasibake watoto wetu. Mheshimiwa, naomba sana tuangaliwe masuala ya huduma za afya, tuboreshe. Watoto hao wengine wanabakwa, wamekosa, nimekwambia ni 3% katika 11 wanaopata matibabu. Lakini hata wakienda hospitali, sisi tumetoa watoto wengi kuwapeleka Muhimbili pia wakatibiwe baada ya kuwa wamefanyiwa ubakaji. Hatuna hospitali ya wilaya, na leo sioni kama imetengwa hapa, nimetengwa milioni 500 tu ya ukarabati. Lakini tuliwaomba tujengewe kwa sababu ile iliyokuwa wilaya imechukua mkoa na inahudumia mkoa mzima. Tunaomba hospitali yetu ya wilaya hii sisi watoto wetu waweze kutibiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme hivi katika masuala ya ukatili haya, mimi nasimama leo kama mheshimiwa mbunge hapa kwa sababu kuna masuala ya ushirikina yapo ndani yake. Sasa ushirikina ni mambo ya rohoni na tunayashughulikia kiroho. Mheshimiwa, walioko ndani watumishi wa Mungu watanielewa. Mimi nasema hapa sasa kama mbunge, na nyinyi wenzangu kama mnaniunga mkono mtajibu amina mwishoni. Nasema hivi, Mungu tusaidie, hatutawaasi kama alivyosema mheshimiwa. Lakini ninaomba hivi, tuachilie nguvu za Mungu kuanzia hapa zikawashughulikie wote kwenye kile kiungo wanachotumia kulawiti watoto wetu, kipigwe nguvu kisifanye kazi, na zile mashine mbili zinazozalisha nguvu zipotee kabisa. Na madaktari watakapoona mtu mwenye dalili hizo mnitafute ili tumuombee arudi katika hali ya kawaida na tumfanyie counseling ili watoto wetu waendelee kuwa salama. Lakini kwenye masuala ya kiuchumi tuwatengenezee vijana wetu mazingira rafiki ya kufanya kazi. Tusiwanyanyase mama ntilie sijui akina nani wanapoonekana wanafanya kazi, usimwage bidhaa zao. Waangalia namna utakavyotumia hekima kuwasaidia ili wajijengee uchumi. Tumesema hapa tuwape vipaumbele wa Tanzania kwenye miradi, tuwape vipaumbele, tuwape elimu ili Watanzania waweze kuwa na purchasing power ya mahitaji yao ya muhimu, ikiwepo swala la mapenzi.
Asante.
Asante.